Asante sana. Sasa nataka kumkaribisha kiongozi wa chama, lakini kuna jambo tuliliweka akiba. Ndugu Sisti amesema hasa kwenye uchaguzi itakuwa ni vizuri, japo hayo ni mambo ya baadaye. Tulisema kwenye kila ngazi wagombea tunao. Sasa nadhani hata wageni wetu watafurahi sana wakiwaona hao wagombea, hata kwa kupunga, au sio jamani? Japo ratiba yao ipo baadaye. Sasa kwa nafasi kule Zanzibar, kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, humu ndani yumo na amekwisha wasili. Tunaye ambaye halmashauri kuu ya chama taifa mbele ya mkutano mkuu apigiwe kura ili ateuliwe kuwa mgombea ama kuamuliwa vinginevyo, yenye mamlaka ni mkutano mkuu. Sasa nimlete nsimlete muone? Nimlete nsimlete? Namleta kwenu na atapita mbele tu hapa kwa kupita kupunga, alafu atashuka chini, au sio jamani? Ninamleta kwenu ndugu Othman Masoud Othman Sharif Omo. DJ mlete Omo. DJ inatosha mwenyekiti.
ACT chama langu na ninalipenda sana. Taifa la wote, maslahi ya wote.
Haya, tunaweza kukaa.
ACT Wazalendo.
Tuketi. Kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wawili ambao halmashauri kuu ya chama imeleta majina yake mbele ya mkutano mkuu. Wa kwanza ninamleta mbele yenu ndugu Aaron Kamugisha Kalikawe.
Kuweka haki na usawa.
Makofi kwa Kalikawe.
Kukomboa nchi. Kiongozi hodari,
Feel free, feel free.
wanachama tuko radhi, kutetea nchi yetu, kusimamia usawa. Kiongozi
Asante sana.
wanachama tuko radhi, kutetea nchi yetu, kusimamia usawa.
Asante sana. Haturuhusiwi kupiga kampeni, lakini ile tafsiri ya kwamba ACT ni chama cha vijana inaonekana, au sio jamani? Sasa namleta wa pili kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyo si mwingine ni ndugu Luhaga Joelson.
Tukibana
Asante. Asante.
Raha sio raha? Sasa kweli mnaweza kumsikiliza kiongozi wa chama. Naona mmeamka sasa. Sasa namleta mbele yenu kiongozi wa chama aweze kutekeleza kile alichokisema mwenyekiti, kueleza dira yetu, maono yetu, mwelekeo wetu. Hiyo ni kazi ya kiongozi wa chama. Na